To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Hamjambo. Hii. IPOA Manono. Kumbe huyu jamaa wa IPOA Manono ni malaya mkubwa sana. Huyu ni malaya. Huyu ni malaya tena mkubwa sana. Yaani yeye hata ashaangalia tu, hata deal bado haijaenda through. Already ashaanza kupigia wanawake simu. Hello, nakupenda, kuna deal inaiva, nitakufanyia sijui nini. Manono. Huyu mwanamume ni malaya. Na haya yote anafanya hivi, imagine anataka tu kusaidia wanawake. Hata kama those phone calls, many of them were very fake. Were very fake. Lakini the reality ya character ya huyu jamaa ni malaya mkubwa. Yeye mahali yuko, mahali ametulia, akili yake inawasa tu wanawake. Akili yake inawasa tu wanawake. That is it. Manake kama ni mtu mwenye alikuwa, hata kama atasema a phone call ilikuwa ni fake, alikuwa anataka kumshtua Senior Dave, angeweza kupiga alafu aanze kujifanya ni wanawake anaongea nao. That is the character ya huyu mtu. That is the exact character yake. Na hiyo huwezi ukapinga. Hilo liko hivyo. That is the character yake. Kwani unafikiria hata akichukua hii gari ya Senior Dave? Yes, tuchukulie tu, tuongee tu vizuri. Amechukua gari ya Senior Dave, ameiuza na for sure, kwanza kama kabla sijaongea hilo, hiyo gari nakuambia hawezi akaenda akaiuza eti ameusia mtu mwenye ako na akili mzuri gari na ikawa inafanya kazi barabarani. Hawezi. Manake gari kuiuza ni logbook. Huwezi ukakuja wewe unless wewe ni mjinga na mtundu sijui wa wapi, uusiwe gari without a logbook, na wewe uchukue ile gari ufurahi sasa uwe unarukaruka hapa na pale eti uko na gari. Uongo. You have no vehicle. Gari ni logbook. Kama hana logbook, hawezi akauza hiyo gari na ikafanya kazi barabarani. Mimi najaribu kufikiria maybe that is why amepiga simu kwa Muhindi. Na ukisikia ni Muhindi anataka kuuziwa, labda anataka kuiuza iende ibadilishwe, ikongwe kongwe, itolewe hiyo rangi, ibadilishwe yani kabisa, ibadilishwe ama iuzwe kwa scrap. Yeah. Ama iuzwe kama spare. Iende tu itolewe hizo vitu zake iko nayo yote, iende kutengeneza gari zingine tofauti. Maybe that. Na uniambie ukiuza ile gari hivyo, hata pesa yenye itakuletea haiwezi ikakuondoa umaskini. We Manono, haiwezi ikakuondoa umaskini. Na venye naona hilo litumbo lako inakaa kama ni chura wako ndani wamejaa, utaenda tu hiyo pesa itatosha kununua mapia na kutosheleza hilo lipeli lako. That stomach of yours ndio tu peke yake itashiba. Pombe peke yake. Yaani kama pombe ni maji yenye vyura viko ndani vinarukaruka. Hiyo ndio itafanya peke yake. Mambo mengine forget about it. Haitakusaidia. Maana hiyo si pesa mingi. That's a very small amount of money. Maana hakuna mtu mwenye unaweza ukamuuzia gari bila logbook akanunua na akanunua with the same amount of money ambayo angeinunua ikiwa with a logbook. Uongo. Hiyo ni atanunua itaienda kwa scrap. Na ikinunuliwa hivyo kama ni scrap, jua tu pesa ni tudogo. So there is no benefit there. Of course utakuwa umemweka Senior Dave mauchungu, utakuwa umemharibia Senior Dave kazi zake, lakini hata wewe haiwezi kukusaidia at all. Na kiukweli Cha wizi kinaenda tu hivyo hivyo, kinapotelea hivyo. Cha wizi hivyo ndivyo kinaenda. Unadhani ni kama kitasaidia? Hakiwezi saidia. Venye kimekuja hisi, vile kimekuja rahisi, na hivyo ndivyo kitakavyoenda rahisi. Mwishowe huyu jamaa atabaki mahali akiregret, anakaa hivi mpaka anasema hata nisingeiba, imenisaidia nini? Atauza hata 100,000 peke yake, ama hata less than that, na ile ni gari yenye iko good kuliko hiyo. But sasa huwezi ukauza. Hiyo ni kitu ya kwanza najua, and I know through God's powers hiyo gari ya Senior Dave itapatikana. Tuendelee kuomba hiyo gari ya Senior Dave ipatikane. Ang'ang'ane, ajaribu kutafuta mnunuzi, ang'ang'ane up and down, apige simu mingi, afanye nini, lakini Mungu hawe amezuia na hiyo gari isihusike. That is my prayers. Hiyo gari isihusike, akae nayo, apatikane barabarani. Hii gari ni ya wizi. Na by the way, hiyo gari Elvis ingekuwa imepigwa ripoti tayari. Ripoti isambazwe kwa maskari wote wa kusimama barabarani. Gari kama hiyo ikionekana anywhere isimamishwe. And that is it. Lakini kwa sababu ni chama, hawa watu sometimes unashindwa kuelewa. Kama wako wanaringi kweli mpaka kwa serikali mpaka wapi, that is why wanaweza wakapata mianya mianya ya kuepaepa ya kwenda hapa na kupotea potea. But huyu jamaa kupatikana kwake is very easy. Kupatikana kwa huyu jamaa ni rahisi sana. I'm telling you. It's very easy huyu jamaa kupatikana. Maana hawezi akaenda mbali. Na turaka yenyewe ya hiyo gari ilikuwa inaangaliwa. Elvis niliona anasema inaangaliwa, mara inapatikana, mara inapotea. Na Senior Dave alikuwa amesema ile gari yake ameweka tracker, hata gari ukisima itaonyesha the place ambayo hiyo gari iko. I'm very sure hicho kitu ndicho kitasaidia Senior Dave alete that mechanic. I remember wakati Bravo walikuwa ametoroka na ile gari, mahali alienda kuiacha ilipomolewa, ikaharibiwa, ikatolewa betri, ikafanywa sijui nini. But Senior Dave alienda mpaka kwa yule jamaa mwenye alimuuzia ile gari, mwenye waliweka ile tracker. There is a way walitrack ile gari mpaka ikaonekana iko wapi. Ndio manake mimi siogopi na niko very sure Senior Dave atapata gari yake. My dear people, I know that Senior Dave atapata gari yake. Haita ikiwa katika hali gani yenye ataipata, lakini gari yake ataipata. Kama ile wakati wa Bravo. Manake I think what the Elvis is trying to do ni kutafuta ile tracker ya chuchu. Ile wakati wa Bravo akitoroka na ile gari ilikuwa inatafutwa, inapatikana, inapotea, inapatikana, inapotea. Lakini yule mwenye alimuuzia, wale wenye waliuza hiyo gari walipokuja kuitrack with their own tracker waliipata. So Senior Dave, mimi ninachomwombea ni atoke hospitali vizuri, awe buheri wa afya, arudi kwa wale jamaa, hiyo gari wataipata. Na yule Manono atakapopatikana, mimi kile kitu chenye ninaona ni kumalizana na yule jamaa right there. Hakuna kitu ya kusubiria. Maanake yule jamaa pia anakaa ni muuaji. Kama unasikia kuna hiyo simu yenye amepigiwa, alafu akasema yeye ukipatana sijui na yeye, malizana na yeye, na hivyo ndivyo nakufundisha uwe unafanya kazi. There was a phone conversation kama hiyo. Ni kama kuna mtu mahali walikuwa wanatafuta, sasa wanasema wamemuona, akamwambia kill that person. Which means the IPOA Manono ni muuaji, ni mwizi, mwizi mkubwa na ni muuaji. Huwa yeye akikupata akuachi. Hata hivyo, by the way, let's thank Senior Dave. We thank God kwa sababu Senior Dave bado wako hai.
Maana huyu jamaa venye anaonekana, hulika yake ni kumaliza kabisa. Hata kama wamepaki wakiwa katika hali hiyo yenye wamepaki, but let's thank God, maana amewasaidia mpaka sasa hivi bado wanapumua na wako sawa. Watu wangu, let's pray for these people. Mungu awabariki, Mungu awalinde popote pale mahali walipo. Na huyu Manono apatikane na hiyo gari iweze kukombolewa. That is what I want and I'm very sure itapatikana. Watu wangu, Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video.